Usisahau kusubscribe, like na comment.
Najua mnaendelea poa, mko fresh na hamjambo. Leo nataka niwape dawa, yani wafundishe jinsi ya kutengeneza dawa ambayo itawasaidia kuwaimarisha hasa uume wako wakati ambapo unataka kujiandaa kufanya tendo la ndoa. Kumekuwepo na matatizo mengi sana miongoni mwa watu wakilalamika kwamba hawawezi siku hizi kuamsha kwa muda mrefu ama mashine haiamki kabisa. Sasa hii ndo dawa yake. Tengeneza hiki kitu na huwa unakunywa mara kwa mara, kwani kitaweza kukusaidia na kukuinua sana na kukuondolea matatizo yako yote ya mambo ya nguvu za kiume. Dawa hii kimsingi inahusisha vitu kama vitatu au vinne hivi, ambacho kitu cha kwanza kabisa kama unavyoona ni asali. Hii ni asali mbichi ambayo itabidi uchanganye na mdalasini. Huu ni unga wa mdalasini, ni mdalasini umesagwa, alafu utatafuta na karanga mbichi ambazo zimesagwa kama utapata, kama ukikosa chukua hata karanga nzima nzima utazichanganya, zitafaa pia, japokuwa zikiloa zinakuwa nzuri zaidi. Sasa utachukua asali yako kama ilivyo, utamimina kwa kiasi kidogo tu, kama angalau kijiko kimoja namna hii kwenye kikombe chako ama kwenye chombo chochote, ama tuseme vijiko viwili labda hivi, ya vijiko viwili ni sawa hivi. Alafu ukishamaliza unafanya taratibu ya kuchanganya na mdalasini wako. Mimina unga wa mdalasini kama huu. Kama huna huu, unaweza ukatumia mdalasini wenyewe ukachanganya kama unaweza kula, lakini kula uliosagwa ni mzuri zaidi kwa sababu ni rahisi kuchanganya, lakini kula mpaka maganda yake ni rahisi ikiwa umesagwa, lakini ukiwa mbao mbao unakuwa una maana. Sasa koroga namna hii, koroga namna hii, itajichanganya. Asali inalainisha unga wa mdalasini, unatengeneza rojorojo wa namna hii kama unavyoona hivi. Yep. Changanya, changanya, hakikisha kwamba umekolea vizuri kabla hujatia karanga humo ndani namna hii. Yes, koroga koroga vizuri, alafu kisha miminia unga wako au tuseme karanga zako mbichi. Hizi ni karanga mbichi ambazo zimesagwa zikawekwa kwenye pakiti. Kama unaweza kutwanga karanga kwa kutumia kinu ama kusaga kwa kutumia chochote, pia ni nzuri zaidi ukizichanganya kwenye dawa hii. Sasa hapo embu nenda tafuta maji ya moto. Tafuta maji ya moto yaliyochemka, yani yawe kama chai. Yani iwe kama chai sasa. Sasa koroga namna hii, koroga namna hii, alafu iwe ni kama chai, unywe kama chai. Sasa hii iko tayari kwa ajili ya wewe kunywa. Kwa hiyo utachanganya hivi alafu utakunywa. Iwe ni mara kwa mara, angalau wiki mara tatu au mara nne. Ni kiasi tu cha kununua unga wako wa mdalasini ama kusaga mdalasini wako, lakini kiasi cha kuwa na asali na kitu na karanga zilizosagwa basi. Embo na mimi ngoja ninywe kidogo kwa sababu nina show, kuna demo amesema atakuja ghetto wiki hii. Sasa na mimi ngoja nijiweke fresh ili akija akia Mungu akimbie na chupi yake mkononi. Mimi naitwa Dr. Love ama unaweza ukaniita Dr. Tamtam. Naomba nikuage kwa sasa na nikukumbushe tu kwamba hii ni Tamtam TV baby.
Usisahau kusubscribe, like na comment.